Na kwa wale wenye kumbukumbu, wakati tunahangaika na habari ya ubunge, kuna ambao walitia mashaka, kuna walionuna, kuna waliofanya nini, lakini mwisho tutacheka wote kama tunavyocheka sasa. Yako mambo mengi yana shida kwenye wilaya yetu, na wilaya yetu sisi inaumwa, yaani inaumwa kama mtu aliyepata ajali na yeboyebo na pikipiki. Kila unapomkamata hapa yoyo, hapa no yoyo, hakuna yoyo, yani kila unapomkamata huko usikamate mguu, huko usikamate. Ndo tunavyoumwa na Namtumbo. Sasa tunatakiwa kutibiwa taratibu. Watu wengine wanataka haraka haraka waone vitu. Hapana, lakini ya sasa hivi haya ni ya haraka zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Mimi ni diwani wa muda mrefu kuliko mwingine. Wengine wanaitaga diwani mzee. Mimi sio diwani mzee. Mimi ni diwani wa muda mwingi kuliko wengine wote. Nafahamu toka Namtumbo ilipoanza mpaka leo nipo. Mimi nipo tu kama mzee Wasira hivi. Nipo tu mimi. Sasa najua spidi tulizokwenda nazo. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri hii. Tulijenga vituo vya afya viwili, cha Namtumbo na Mtakanini kwa miaka 5. Lakini mambo yanayokuja katika kipindi hiki sasa hivi tuna miezi 5 tu hii. Maana sita hii tuna siku ngapi tu hizi? Tuna mambo mengi yamekuja. Mengi. Huu umeme tunafungua hapa, lakini tuna vitongoji 13 vimefunguliwa, lakini kuna vitongoji vingine chungu mzima vimeshafungwa huko. Kwangu pale kwa mfano kuna vitongoji vitatu vimefungwa umeme, tunangojea kuzindua. Haviko kwenye idadi hii. Kwa hiyo unaweza kuona maendeleo na spidi nayo kwenda. Tuwe wastahimilivu. Vijana wa sasa kidogo tuna shida. Yaani vijana wasiojua mafuta ya taa, vijana wasiojua koroboi. Vijana wasiojua koroboi wana shida kubwa. Kwa sababu wao wanafikiri, yani wanavyoiona hii barabara hii kwamba magazine unaweza kufika kesho, yani leo ukipanda tu asubuhi kufika jioni huko magazine. Hawajui kwamba hapa sisi tulikuwa tunatembea wiki 3 bado magazine hujafanya nini? Hawa hawajui. Yaani hawa hawajui, wale waliozaliwa kule kwetu kule ambako si wanaona lami na nini, wanafikiri ile ipo tu kwa sababu wamezaliwa wamekuta ipo. Hawajui koroboi, hawajui kwamba sisi hapa tulikuwa nawasha kwa mbalika. Yaani unamulika ndani kwa mbalika, unatunga mbalika, unawasha moto. Hawajui hilo. Sasa wazee tunatakiwa kuwaelekeza. Watu wengi wana tabia, tuna vitu vya kufagilia makaburi. Kufagilia makaburi sio tu kwenda kusikiliza mizimu. Nia ni kuambia wewe ujeuri huu hapa unafanana na huyu wa miaka chungu mzima huko nyuma alikuwa jeuri, ndio maana wewe umelisi nini? Ujeuri. Sasa tusipowaambia hawa mambo ya nyuma hawatajua. Wao wanafikiria sasa, hawajui kwamba hapa ili mtu akifa Mkongo itakiwa mtu atumwe kwenda kwenye msiba. Hao wanajua kupiga simu sasa hivi. Hawajui kwamba hapa baskeli alikuwa nayo mzee Ntila peke yake ndio unaenda kwa azima Phoenix mpya, hiyo hawajui. Kwa hiyo naomba tumepata mbunge ambaye anakwenda kwa spidi inayotakiwa. Wala ambao tulimwangalia yule mbunge tukafikiri huyu anaweza kutusaidia huyu, kumbe tulikuwa tuko sawa sawa. Mimi nasema ni zaidi ya pale nilipokuwa nafikiria mimi wakati huo. Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tufanye ushirikiano, tupunguze malumbano. Unajua kuna vitu vingi vya binafsi tuviache, tuangalie vile ambavyo vinaleta faida kwa watu wengi. Asalamu alaikum.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri bingwa kabisa, na bahati nzuri sasa hivi mwenyekiti wa halmashauri yeye katokea Sasawala na mimi nimetokea Richmond kwa maana ya tarafa ya Mkongo. Kwa asilimia kubwa viongozi wakuu tumetoka huku kusini. Tunachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano. Sasa hivi sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi sio muda wa kulaumiana. Na bahati nzuri tumempata jemedari Daktari Juma Zuberi Homera. Ni mtu sahihi kwa muda sahihi. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunakimbia. Mheshimiwa Dani hapa amesema tumechelewa sana. Kwa hiyo sasa hivi tunakimbia. Na tunachokimbilia ni maendeleo ya kweli.
Hatuhitaji minong'ono ya majungu, hatuhitaji kurudishana nyuma, na tunawaambia kabisa kwamba atakayekuwa kikwazo kwenye maendeleo tunapita naye. Asante oye. Msisi Magazini oye. Imenikaa sana hii Msisima kwa sababu ni kwa bosi wangu. Na unajua ukishakaa bosi mbele lazima moyo udunde. Unayo bosi nimetoka huko Msisima. Kwa hiyo lazima niseme naye Msisima hoye, sasa wala hoye, Magazini hoye. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno hayo mimi nishukuru sana.